Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mama Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi oye! Mapinduzi! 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 Dodoma makao makuu oye! Haya, leo nimekuja kuangalia utayari wenu. Nimewashtukiza, lakini nimekuta mko tayari. Hongereni sana. Mavunde hoye! Sasa nisikilizeni, tumeshakabidhiana majukumu. Kazi ya vijana ni kuhamasisha umma wa Tanzania kujitokeza kwa wingi kwenye mikutano yetu ya wagombea, wagombea wa udiwani wa CCM, wagombea wa ubunge wa CCM, wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano na Zanzibar, na wagombea wa uwakilishi. Lakini kazi ya pili ni kujenga hoja, chama chetu kimefanya nini na kinapanga kufanya nini miaka 5 ijayo. Sio kujibu matusi, sio kufanya kampeni za kejeli. Jukumu la pili ni kutangaza upendo wa Watanzania, umoja wa kitaifa na mshikamano wa kitaifa, kutangaza amani na usalama, kuhakikisha kwamba mikutano yetu yote ina utulivu na kufuata sheria na maadili ya uchaguzi. Lakini pia kuwakumbusha wananchi waliojiandikisha zaidi ya milioni 29 siku ya tarehe 28 wajitokeze kwa wingi, na siku hiyo ni siku ya mapumziko, kuanzia vituo vinafunguliwa mpaka vinafungwa. Ni kuwakumbusha wapiga kura kwamba nchi hii ya amani wasitishwe, kutakuwa na ulinzi wa kutosha. Akina mama wajitokeze kuichagua CCM ili iendelee kutoa huduma za maji, afya na elimu kwa watoto wa Tanzania.
Viva CCM, viva! Viva vijana, viva! Viva katibu mkuu, viva! Viva Dr. Magufuli, viva! Viva Dr. Hussein Ali Mwinyi, viva! Viva Muungano, viva! Muungano oye!
Lakini pia tukishapiga kura, tuache wasimamizi wa uchaguzi wafanye kazi yao ya kuhesabu matokeo, ya kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Sheria ziko wazi, wapiga kura wanatakiwa waache eneo la vituo vya kupiga kura vikiwa na utulivu, ili mawakala wa vyama vyote waweze kuhesabu. Na nyinyi wana CCM mnajua hesabu ya waziwazi. Atakapokuwa anapata zote Magufuli, wengine wanabaki mikono mitupu. Sisi ni kusikilizia.
Lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba vijana mnakuwa wakakamavu, kwa sababu ukakamavu ndio unajenga akili ya kufikiri. Mimi na matarajio makubwa na nyie. Nyinyi ndio viongozi wa nchi hii wa leo na kesho, na ndiyo maana katika kutafuta wagombea wa CCM idadi ya vijana walioomba kuteuliwa na chama imetia fora mwaka huu, na miongoni mwao wamepata uteuzi wa CCM kwa sababu CCM ina imani na vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kupitia kwenu, wasaidizi wangu wa mikoa, makatibu wa mikoa, makatibu wa wilaya, wa chama na jumuiya, lazima siku 60 ziwe siku za kuhamasisha vijana, kuhamasisha wapiga kura. Siku 60, siku inaanza saa 12 alfajiri, na ndivyo tulivyoanza leo. Kwa hiyo wakati tunazindua kampeni leo uwanja wa Jamhuri, tunazindua pia hizi hamasa hamasa na mchaka mchaka wa kila asubuhi nchi nzima. Ni CCM peke yake inayoweza kutoa maelekezo haya na yakafuatwa kwa nidhamu. Vyama vingine vinavizia vizia tu, lakini chama chetu ni chama cha nidhamu. Tusikilize maelekezo ya viongozi wetu. Kiongozi wa mwanzo kabisa ambaye ndiye msingi wa uongozi wa chama chetu ni mwenyekiti wa shina almaarufu mabalozi. Mabalozi oye! Vijana lazima msikilize mikakati ya mabalozi huko mnakoishi. Ngazi nyingine ni wenye viti zaidi ya 25,000 nchi nzima wa matawi. Mabalozi wako 250,000 na wako kazini masaa 24. Ngazi ya wilaya tuna wenye viti zaidi ya 170 nchi nzima wa wilaya. Ngazi ya mkoa tuna wenye viti 32 na ngazi ya taifa tuna jembe John Pombe Joseph Magufuli. Chama chetu ni chama cha nidhamu. Kila tunalolifanya litokane na maelekezo ya viongozi hao wakubwa katika chama chetu. Asanteni sana. Haya.
Tuna imani na Magufuli. Tuna imani na Dr. Shein. CCM kweli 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 kweli, CCM kweli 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 kweli, CCM.
Na mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia na